Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Tanzania mbioni kuachana na nishati chafuzi ya kupikia na Umoja wa Mataifa uko sambamba kusaidia kufanikisha mkakati huo.
Na ni mradi ambao unatekelezwa katika mikoa mitano ya DaresSalaam, Pwani, Morogoro, Dodoma na Mwanza. Lakini pia una component moja ya awareness campaign ambayo inatekelezwa Tanzania nzima.
Na leo katika mashinani tunabisha hodi Ngong, Kajiado nchini Kenya. Huko utasikia ujumbe kuhusu umuhimu wa utunzaji wa chemichemi ya maji. Karibu tuwe sote. Leo ni Jumanne ya tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2024, ni siku ya kimataifa ya chai. Jina langu ni Flora Nducha nikikukaribisha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Tunakuletea mada kwa kina ambayo leo inaangazia mchango wa mradi wa CookFund ni kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya mitaji UNCDF nchini Tanzania. Hii ni katika kusongesha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Leo unaletwa kwako na Arnold Kayanda.
Asante Flora. Nianze na afya. Ripoti mpya iliyotolewa leo Mei 21 na shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO inaashiria ongezeko kubwa la magonjwa ya zinaa duniani huku kukiwa bado na changamoto ya virusi vya ukimwi na homa ya ini. Mathalan, maambukizi mapya ya kaswende miongoni mwa watu wazima wenye umri wa miaka 15 hadi 49 viliongezeka kwa zaidi ya milioni 1 mwaka 2022 na kufikia milioni 8. Ongezeko la juu zaidi lilitokea katika kanda ya Amerika na kanda ya Afrika. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ameeleza wasiwasi mkubwa walionao juu ya usalama wa wagonjwa na wafanyakazi waliokwama katika hospitali ya Al-Awda kaskazini mwa Gaza. Tangu juzi Jumapili Mei 19, hospitali ya Al-Awda imezingirwa na majeshi ya Israel na hakuna mtu anayeruhusiwa kutoka au kuingia. Na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Ukraine limeeleza kuhusu wasiwasi mkubwa kutokana na hali inayozidi kuwa mbaya na kusababisha ongezeko la mahitaji ya kibinadamu kwa Ukraine na kulazimishwa kuyahama makazi yao kutokana na mashambulizi mapya ya ardhini ya jeshi la Urusi katika eneo la kaskazini mashariki la Kharkiv. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutaelekea mashinani na tutakupeleka katika eneo bunge la Ngong katika kaunti ya Kajiado nchini Kenya. Huko utasikia ujumbe muhimu wa utunzaji wa chemichemi ya maji, na kusihi usalie hapo hapo ili tuendelee kwa pamoja.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les compétences.
Government and Migrantes y refugiados
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Unaendelea kufuatilia HabarizaUN kutoka hapa Umoja wa Mataifa Marekani, na unatupata kupitia chaneli yetu ya YouTube kupitia HabarizaUN, lakini pia televisheni mbalimbali washirika wetu, na unaweza kutembelea kwenye wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali na makala. Jina langu ni Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na habari zetu za UN kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Nchini Tanzania, serikali imeamua kulivalia njuga swala la nishati safi au jadidifu ya kupikia ili kulinda afya na mazingira kwa dhamira ya kusongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Na moja ya hatua ambayo imechukua hivi karibuni ni kutangaza mkakati wa kitaifa na mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuendeleza mitaji UNCDF uitwao CookFund ambao unafadhiliwa na Muungano wa Ulaya unaungana na kauli hiyo ya serikali.
kwani umekuwa ukisaidia wajasiriamali na hasa wanawake nchini humo kwenye sekta ya matumizi ya nishati jadidifu na hivyo kutekeleza ajenda ya mwaka 2030 ya Umoja wa Mataifa, sio tu kuondokana na umaskini bali pia kuhimili na kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Laurien Kiiza wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, UNIC DaresSalaam, amezungumza na Elizabeth Ngoye wa mradi wa CookFund Tanzania, ambaye kwanza anaanza kwa kutufafanulia kuhusu mradi huo.
Nafanya kazi kama Monitoring and Evaluation Analyst wa mradi wa CookFund ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya na kutekelezwa na UNCDF pamoja na UNIDO na FAO. Lakini pia tunafanya kazi na serikali kupitia Wizara ya Nishati, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Tanzania Forest Services Agency. Mradi wa CookFund unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya na ni mradi ambao unatekelezwa katika mikoa mitano ya DaresSalaam, Pwani, Morogoro, Dodoma na Mwanza. Lakini pia una component moja ya awareness campaign ambayo inatekelezwa Tanzania nzima. Na kama ilivyo mradi wa CookFund hapa UNCDF unalenga katika kuongeza watumiaji wa nishati safi ya kupikia katika hiyo mikoa mitano ya mradi. Tuna component kama tatu ambazo tunazitekeleza kutokana na mradi mkubwa wa European Union ambao una component nne. So katika hizo nne, tatu tunazifanya UNCDF na washirika wetu. Component ya kwanza ni kuboresha sera ambazo zitasaidia katika kuongeza matumizi sahihi ya misitu kwa ajili ya nishati ya kupikia, lakini pia tunatoa grants kwa private sector kwa ajili ya kusaidia uendelezaji na usambazaji wa nishati safi ya kupikia kuweza kuwafikia walengwa wa mradi, na pia tunafanya awareness campaign kwenye mambo ya nishati safi ya kupikia. Kama unavyojua, nishati safi ya kupikia ni ajenda ya serikali ambayo imeanza kuwa promoted kwa nguvu sana na rais wetu, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na kuna mkakati ambao amezindua wiki hii wa miaka 10, mwaka 2024 mpaka 34, ambao una lengo la kufikia 80% ya matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi kama shirika la Umoja wa Mataifa tunafanya kazi bega kwa bega na serikali katika kusaidia utekelezaji wa huo mkakati, na tunafanya kazi na washirika wetu UNIDO, FAO na serikali. Lakini pia tunashirikiana na non-governmental organization, mashirika yasiyo ya kiserikali katika utekelezaji wa huu mradi. Nia ni kuhakikisha kwamba tuna wadau mbalimbali katika kuhakikisha uendelevu na ushirikianaji katika kuhakikisha malengo yanafikiwa.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua kampeni kubwa ya nchi nzima katika nishati safi. Nyinyi kama Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, shirikiana nao vipi serikali katika kuhakikisha ile kampeni inafanikisha kwa ubora zaidi?
Sawa. Rais wetu amezindua mkakati wa kitaifa wa kutekeleza na kutumia nishati safi ya kupikia, National Clean Cooking Strategy, ambayo itakuwa ina miaka 10. Sasa sisi tunatekeleza huo mradi kama nilivyosema, kwanza tulishiriki kwenye kuutengeneza. Kwa hiyo tuna ownership ya huo mradi na pia tutashiriki kwenye kuutekeleza. Kwa kuanza, tunaisaidia serikali kutengeneza communication strategy ya mambo ya clean cooking. Kama unavyojua hii agenda ni kama mpya nchini na watu wana tafsiri mbalimbali kuhusu mambo ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tunaisaidia serikali kutengeneza communication strategy ya huo mkakati. Lakini pia tunafanya kazi na Wizara ya Nishati katika kuboresha uwezo wao wa kufanya campaign za awareness, na tutafanya nao pia bega kwa bega pamoja na wadau mbalimbali. Kwa hiyo juhudi zetu ziko hivyo, na pia kuwasaidia private sector, ambao private sector ni wafanyabiashara. Hata mradi ukiisha wenyewe wapo wataendelea na biashara. Kwa hiyo tutakuwa tumewajengea uwezo wa kuendelea kuona hii nishati ni muhimu, nishati safi ni muhimu katika biashara yao na pia kuboresha biashara zao. Wengi tunaowasapoti wanakuwa bado ni wadogo, lakini through support ya UN na Umoja wa Mataifa inakuwa tunawasaidia kuwa imara zaidi. Lakini katika kuonyesha uendelevu tunafanya kazi na mashirika ya fedha kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa hizi nishati safi, iwe katika products zao kwenye bank, ili hata private sector wakienda au wao wenyewe kwa miradi yao waweze kusaidiana na serikali katika kutekeleza na kuhakikisha kwamba tutaongeza idadi ya watumiaji wa nishati safi, aidha kwa kutoa mikopo au kwa kusaidia kupunguza gharama ya hizi nishati, pamoja pia na kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanaelewa. Lakini pia tunafanya kazi na serikali, taasisi za serikali kama TBS kuongeza uwezo wao wa kupima viwango vya nishati safi. Tunajua kwenye soko kuna kila kitu, lakini kama mradi tunataka tuweze kusapoti zile teknolojia ambazo ni imara, ambazo zinapunguza hewa ukaa katika nchi yetu.
Nikushukuru.
Asante.
Asante.
Shukrani sana Elizabeth Ngoi na Laurien Kiiza kwa mada hii kwa kina, na kila laheri Tanzania kwa juhudi za kuelekea kuachana na nishati chafuzi ya kupikia. Sasa ni wasaa kwenda mashinani. Wakati jukwaa la 10 la maji duniani likiendelea huko Bali nchini Indonesia, moja ya masuala yanayoangaziwa ni ufadhili endelevu wa maji, na tunabisha hodi huko Ngong basi katika kaunti ya Kajiado nchini Kenya, ambako kupitia video iliyofanikishwa na washirika wetu Radio Domas FM, mwenyekiti wa kundi la mazingira katika eneo hilo anatueleza umuhimu wa utunzaji wa chemchemi ya maji.
Kwa majina naitwa Gideon Kipaya Sekento, mkazi wa hapa Kerarapon na pia ndio mwenyekiti wa kundi la mazingira linalojulikana kama Ngong Hills Pagadi Rua. Mojawapo ya majukumu ya kundi letu ni kutunza chemichemi zetu, kupanda miche ambayo inaboresha mito. Hapa tulipo ni Kerarapon Enkongo Springs, ambapo tuna chemichemi ya maji ambayo ni mwanzo wa mto Athi River. Manufaa ambayo wanakijiji ambao wako katika maeneo ya mto huu, kwanza kuna kundi ambalo halilipishi kuchota maji pale chini, mahali panaitwa overflow point. Pale kuna watu wanaenda pale kufulia nguo ama kuchota maji ya kufua nguo. Kuna wengine pia pale chini wanatumia maji yale kunyunyizia mimea yao. Kuna wakulima ambao tunaita riparian land farmers ambao wanalima kando kando ya chemichemi, wananufaika kupitia maji haya. Pia kuna watu kama ambao hawajiwezi, walemavu na makundi mengine kama wakongwe, hawawezi afford ile maji ya pale kwa tap. Pia wamewekewa sehemu ambayo maji ya overflow wanaweza kuchota na kupeleka manyumbani mwao.
Shukrani sana na hongera Bwana Gideon kwa kazi nzuri. Basi nami kufikia hapo sina budi kuweka nukta katika jarida letu, lakini nakusihi tukutane tena Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa kipindi chetu cha redio kinakujia kila siku. Kwa hiyo kesho pia siku ya Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo kwa sasa nakukumbusha kwamba unaweza kutazama habari zetu za video pamoja na video nyingine mbalimbali kwenye chaneli yetu ya YouTube kupitia HabarizaUN. Kwenye mtandao wa kijamii wa X pia unaweza kutupata huko ukirambaza kupitia HabarizaUN. Kumbuka pia unaweza kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili la leo, jina langu ni Flora Nducha. La ziada sina na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa hapa NewYork, Marekani.